Mungu hakupanga tukae watu ambaye hawana silaha kujikinga, kupigana na kupata ushindi na muovu shetani na wale ambao wanafanya kazi yake wadani wake. Alituumba tuwe mfano na sura yake. God has never been defeated. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi gojeka. Anasema, hey, pastor, si sauti yako imeenda. Shut up. Hii ni safari, tuko katika safari, kuna vumbi, kuna kila kitu. This exchange of climate. Magonjwa ile nataka kuongea kuhusu ni nzito kuliko ile unaenda hospitali kunywa dawa. And that is the secret. Jirani yako, hiyo ndio siri. Kila wakati sio conclusion, kila wakati sio kuendea ma x-ray. There is a secret to live a healthy life, a life full of victory. Kwa sababu Mungu alitupanga hivyo. Hallelujah. Nimewaambia siku nyingi, every electronic device has got a manual. Kila kidude cha stima chochote lazima kiwe na kitabu ya maelezo. Ukikataa kusoma unachoma ile dude yako. Biblia ndio imejaa maelezo ya sisi tukaishi tukiwa na ushindi. Na mkono wako sema, Baba, katika jina la Yesu, naomba nikapate ufunuo katika mafundisho ya leo. Ewe Bwana, kanisaidie, sitachukulia kiholela tu, bali nitamaanisha kwa sababu wewe Mungu umemaanisha, ili nipokee ufunuo na ujasiri wa kuishi nikiwa mshindi. Amen. Ujumbe wetu wa leo ni kuhusu meza ya Bwana. Ambia jirani yako, meza ya Bwana. The Holy Communion. Hallelujah. Meza ya Bwana. Na watu wengi wameishukulia hivi tu. Nataka tuone maana yake na umuhimu wake na ni nini inafanyia mtu. What are the benefits? Kwa sababu ndiposa nataka kuambia nitaenda haraka lakini kwa usahihi. Hallelujah.
Amen.
Okay. Proverbs 23:23. Buy the truth and sell it also. Wisdom, instruction, and understanding. Truth equals wisdom, instruction, and understanding. Hekima, mafundisho na ufahamu equals to ukweli. Hekima, mafundisho na ufahamu equals to ukweli. Mtu ambaye hana hekima ya kufanya kile anafanya, yule ambaye hana mafundisho, ambaye hana ufahamu, yule mtu hajui kile anafanya. Nimewaambia tumesoma na magazeti, daktari ambaye hajahitimu anaitwa quack, na akipractice medicine anafungwa. Mkristo awaye yote ambaye haelewi neno la Bwana na anaenda kuifanyia kazi, yeye ni quack na anafungwa na shetani. Do you see the difference? Serikali pale na mwingine anafungwa na nani? Na sio kufungwa tu, anafugwa. Si tunafugaga mifugo kama ng'ombe, kama sungura. Anakuwa mali ya shetani, kufugwa, nafuatwa kila wakati. Ni wakati wa kunywa maji, ni wakati wa kula nyasi. Yaani unakuwa mali ya shetani, property of the devil. I refuse that. Mimi nakataa katika jina la Yesu.
Amen.
Hii ni mbaya sana. Ukiona mtu hataki kufundishwa, hataki kupokea hekima, hataki kupokea ufahamu, yule mtu ana shida nyingi sana, na atakuwa na ujinga kilo nyingi sana, nyingi sana. Hata sijui nani atamsaidia kubeba. Imagine mzee mwanaume akiwa na ujinga ile kilo nyingi, nani atamsaidia? Na tena mke wake ni mwembamba, itakuwaje? Ndio unaona kisirani katika familia. Hebu sikia. Ikiwa unataka kujua ukweli, lazima ufundishwe, upokee ufahamu, ndiposa uwe mtu ambaye anayetembea na ukweli. Si Mungu anisaidie na akusaidie sana. Haleluya. Ombi langu siku ya leo, niendapo kupokea meza ya Bwana, divai na mkate, kikombe na mkate, nipate ufunuo ili nisikae mtu ambaye haelewi silaha ambayo Mungu amenipatia kupitia meza ya Bwana. Kuna kanuni lazima tufuate ili tukiendelea kupata kula na kunywa mkate, kula mkate na kunywa divai. As we partake the Holy Communion, there are some in-depth principles, truths that we must know. Lazima tuzielewe ili tuishi maisha ya ushindi. Proverbs 25 verse number 2. It is the glory of God to conceal, to hide a thing, but the honor of kings is to search out the matter. It is the glory of God to hide a thing. Lakini inakuwa ni heshima ya wafalme kuitafakari na kuishimbua lile jambo ambalo limefichwa na Mungu. Wewe ni mfalme. Haleluya. Katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 6, you are a king, you are a priest unto God. Wewe ni mfalme. Geukia jirani mwambie wewe ni mfalme. Na Mungu amesema nini? Yeye anaficha jambo, yeye anaficha mambo, lakini ni heshima ya wafalme kulitafuta lile jambo ili iwe msaada kwako. Lazima utumie ufalme wako ili ukatafute chochote ambacho Mungu ameficha katika meza ya Bwana, na ukipata umeheshimika. It is the honor of kings to search that which God has hidden. Proverbs 25 verse number 2. Oh, ambia jirani yako Proverbs 25 verse number 2. Ukiona mtu hana nafasi ya kutafuta, yule mtu ni mzembe. Yule mtu ametia watu wengi sana katika shida, analishwa chakula. Hey! Hata wengine huvalishwa nguo na wake zao. Nikae tu mke wangu anivalishe nguo, kwani mimi ni nani? Peleka socks. Na je, mtoto naye atasema nini? Mungu atusaidie sana. May God help me and help you. Yaani, a season has come. Tuko katika majira ya kujielewa ili tuondoke katika giza, ili tuondoke katika kufinyiliwa. Tuko na meza ya Bwana, iko na benefits tele tele nyingi sana, lakini tumekataa kuchukua ule uchini kwa sababu we don't want to search kitu ambacho Unatafuta ni kitu ambacho kimepotea, hakiko mikononi mwako, lazima ukitafute to search. Kitu ikipotea kwa nyumba, unainua makapeti, unainua mablanketi, viatu, kila kitu, utafute kile ambacho kimepotea. Ukikipata unakuwa mtu mwenye furaha. Hivyo ndivyo ilivyo wakati unaingia katika Biblia, unatafuta kile ambacho ni cha faida kwako, haswa katika meza ya Bwana. Ndiyo mafundisho yetu leo. Ukiingia katika biashara business, kuna neno la biashara ili biashara yako ifaulu. Sio hivyo tu. Deuteronomy 28, Deuteronomy 8 verse number 17 to 18. Do not just brag. Usije ukajidai tu ati mimi niko na nguvu, mimi niko na hekima ya kuunda pesa. Hapana, kuna agano. Mstari wa 17, Mungu wa Israeli aliweka na watu wake ya kwamba yeye ndiye atawapatia nguvu za kutengeneza mali na utajiri. Kuna nguvu za Mungu, sio hekima yako, sio masomo yako, sio bidii yako, lakini kuna nguvu za Mungu ameweka wale ambao wataitafuta katika biashara, biashara yao itafaulu. Deuteronomy 8 verse number 17 to 18. Mark that. Pia katika ndoa kuna jambo ambalo Mungu ameweka ili ndoa ikasimame. Sio hivi tu, hata mwanamke na mwanamume wanapatana wanazaa. Kuzaa kuna formula hiyo Mungu ameiweka tu, lakini kudumisha ndoa, ambia jirani yako kudumisha ndoa, lazima utafute mafundisho na maelezo. There must be some instruction. Lazima uelekezwe kukaa katika ndoa. Oh. Kwa hivyo hata mimi I should have the honor to search to know the truth inside the Holy Communion. Hata wewe ni mfalme, kuwa na hiyo hekima, heshima ya kutafuta ni nini iliyo ndani ya meza ya Bwana. Si mkate tu, si ungenunua bofu urarue. Kwa nini napeanagwa kadogo na kadivai kadogo? Si kuna wale wanakunywa na wanatembea hivi. Ufikiri unapiga kikombe huwezi, utalewa. Lakini kuna hekima ukitafuta kujua ni nini iko ndani ya ile mkate na divai, hiyo ndio utapata maelezo. Mark 14:22, Jesus blessed the bread and the wine, the body of Christ, the wine, the Spirit. Jesus blessed the bread. Yesu akabariki mkate na akabariki divai. This thing is blessed. Hii si ile unanunua kwa kioski au kwa supermarket. Kuna tofauti. Hii sio ile ulikula asubuhi ukapaka Blue Band na vitu vingine ikawa mzito. Hata sandwich kaweka hapo. Kiruma lazima ufungue mdomo kabisa ili iingie, kwa sababu iko na uzito, iko na tofauti. Ambia jirani yako, Yesu alibariki mkate huu ulio ndani ya meza ya Bwana. Yesu alibariki divai hii iliyo ndani ya meza ya Bwana. Kumaanisha nini? Watakayekula na hekima na ufunuo huo, wao wamebarikiwa. Kila kitu ni mahesabu, lazima kuwe equals to. Benefits of the Holy Communion. Faida ya meza ya Bwana. Siwezi nikasema zote kwa sababu. Number one, 1 Corinthians 11:23. There is partaking the Holy Communion with understanding, and there is partaking the Holy Communion without understanding. Kuna ile njia ya kupokea meza ya Bwana bila ufahamu au maana ya meza ya Bwana, kuna faida zake ambazo ni kinyume. Na ukipokea mwili wa Kristo, meza ya Bwana na ufahamu, kuna faida yake. Inaanza na nini? Na ile kinyume. Inasema nini? Wengi, many wamepokea meza ya Bwana pasipofahamu au kujua maana. Na diposa, that is why it is in your Bible, read there, 1 Corinthians 22:23. That is why many are sick. Na nilikwambia magonjwa hiyo sio ile ya kunywa dawa, sio ile ya MRI, sio ile ya X-ray, sio ile ya sindano. Hapana, hii magonjwa inaonekana. Kuna Wakristo warokore ni wagonjwa, na kitu ambacho kina magonjwa, kitu ambacho ni mgonjwa hakifanyi kazi vile kinatakiwa kufanya kazi. Mkristo mgonjwa katika mambo ya kiroho hajiwezi kiroho. Mtu ambaye mwili wake umegojeka kwa sababu ya kuumwa na mbu, malaria, akikunywa dawa anapona. Lakini ya mwili wa mtu, mtu wa ndani, the spirit man, ikiwa amegojeka kiroho, hata akunywe dawa ile ile, hata apate nini, ile mtu hatapona. Dawa yake ni neno la Mungu. Hallelujah. Tell your neighbor the word of God. Wakristo ni wagonjwa. Number 2, wanaonekana ni wadhaifu, very weak. Mtu ambaye ni weak physical, hata akitembea unaona kama upepo unaweza kupeperusha. Umwambie chukua hii kitu inua, hawezi. Ndivyo Wakristo wengi walivyo. Mtu ameokoka tangu aokoke, akili Yesu ana miaka 5, 10, 20. Na yule mtu hajawahi funga. Hey, ati atakufa. Kwani wewe mwili wako ni nini? Wengine kwani wengine hawajakufa? Ni ile akili, the mind. Yule mtu hajapokea Yesu na kujua Yesu anamwezeshea. Yesu ni muweza.
Weza, weza,
Kuimba kama unajua.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, weza, aweza yote.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza.
Weza, aweza
Aweza? Rudia tena. Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza, weza, aweza yote.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza, weza, aweza yote.
Hebu sikia. Yesu anaweza yote. Hakuna kitu hawezi kuondolea kibaya. It is impossible. Unakuja hapa unaombea Roho Mtakatifu, unakuwa mtu ambaye anakombolewa. Baada ya miezi 3 unakuja tena unaombewa. Hiyo saa kazi Mungu, mimi Baba nimekataa. Huku niita hata kila wakati naombea mtu anagaragara. Hapana, Unastahili uombewe hiyo kitu iondoke, haistahili kurudi. Mtu ambaye ni mgonjwa wa dhambi, dhambi, ambia jirani yako dhambi. Dhambi. Mwambie tena dhambi. Ukikaribia moto wa Bwana lazima uende. Mnishike vizuri, mnishike vizuri. Kuna mtu niliombea miaka mingi imepita. Lakini yeye baada ya kumwombea hata pasa anakumbuka hiyo jambo. Anarudi pale pale. Ni nini inarudi pale pale? Inasafishwa, inarudi pale pale. Sema nguruwe. Nguruwe hata ukimburachi vizuri anarudi kwa matope. Tunajua pastor, siwezi kaa wiki moja bila mwanaume. Yaani shetani amefinyilia mtu, mwanamke ni mwanaume ni nini? Hata I thought nini chakula, hatuwezi kaa wiki moja bila chakula. Na anaongea na uso. Pastor, siwezi kaa wiki moja bila mwanaume. Sasa mtu utamwambia nini? Hajaoleka na anakuambia hawezi kaa wiki moja bila nini? Wewe wacha kucheka. It's true. Pastor ako hapa. Aliniambia hivyo, hawezi. Na anataka akikuja Sunday, bana si sana. Hata mikono anainua, si sana. Nimekuwa na God wiki hii. Wapi? Wapi? Huyu mtu tu ukikaribia yeye, uwepo wa Bwana unamuondoa. Kwa sababu lazima hiyo dhambi ichomeke. That's the sickness I'm talking about. You must come out of that sickness. Achana na dhambi, mtu wa Mungu. Leteni yako, achana na dhambi. Hii ndio mafundisho ya sasa, sio iliyopita. Hii ni ya sasa, kwa sababu Wakristo walokole wamekataa, hawataki kuambiwa kuna dhambi. Wataka wapakwe mafuta. Oh, unaenda mbinguni. You are going to heaven. You are blessed. You are favored. Uko sawa, unaenda mbinguni. Tazama mbele ni Yesu, uko sawa, unaenda. Hii ni motivational. Hakuna mahali unaenda ikiwa uko na dhambi. Mlango wa wenye dhambi ni pana, ni barabara kubwa sana, lakini mlango wa wale ambao ni watakatifu wenye haki ni kadogo, the narrow road. Ikiwa umebeba mizigo, hutafiti katika hiyo mlango, utakwama. Biashara yako mwenye dhambi atakwama. Kwa sababu mwenye yule mwanamke, mwenye yule mke ambao ulienda kwake, ako huku kwa mabega yako anauliza, lakini huyu asiingie, alilala na mke wangu. Unakwama kwa mlango, ambia jirani yako nimekataa. Imagine umeenda miaka 10 na unaenda ati kwa Mungu, lakini mwenye mwanaume, mwenye yule mke ulilala kwake, ana hamu kwa mabega, huyu asiende. Wengine walizaa katoto kakalia ng'e, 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 akashika shingo akafinya, kakaenda. Na unataka kwenda kwa ngolo. Yule mtoto ikiwa ulimfinya miaka 30, huyo ni mtu mkubwa. Kwani miaka 30 mtoto yule? Pengine angekuwa daktari, angekuwa pilot, angekuwa mwalimu. Anakuambia ulininyima nafasi yangu ya kuishi. Wingi. Watu wanafikiria kati pale itakuwa kesi. God, mimi nimekuwa mwaminifu. Imagine hata ukiuliza basi Muhoro natoaga fungu la 10. Shut up. Shut up. Hata mimi nalimia mzabibu wangu. Pale hukumu inatolewa na wale ambao umetenda mabaya. Imagine huyo mtoto na atalia vile alilia ukinyoka. Na ukiwa umenyoka mtoto, kuja nikuombee uondoke katika hiyo kitu. Sio saa hii, kuja kama Nikodemo. Nitakuhurumia ukikuja hapa, usikuje saa hii kwa sababu hao watu wote watajua umenyoka. Lakini kuja kama Nikodemo, ambia jirani yako kuja kama Nikodemo. Uko na namba yangu niambie basi. Nataka kuja tu. Nataka kuja tu. Ukuje utapike yote nikuombe uondoke katika hiyo kitu. Kwa sababu ukienda naye utaingia.
Hata ikiwa wewe ndio ulikuwa unatoa fungu la kumi kubwa, hata wewe ikiwa ndio ulikuwa soprano katika praise and worship, hakuna kuingia kwa sababu yule mtoto amekuwa mtu mkubwa, atasema hapana, ulininyonga, wewe ndiye anywhere. Hey, I don't imagine a good person like you ukienda kuwekwa parking paradiso somewhere outside, not inside. Kama ile gari sasa haiwezi ondoka pale mpaka mwenyewe na funguo afungue, aigurumishe iende, aiendeshe. Lakini ukiwa umewekwa parking, hebu geukie jirani muulize parking. Imagine umewekwa parking kwa sababu ya dhambi. Si ni vizuri kutubu? Hey, ongea na mtu, mwambie ni vizuri kutubu. Hey, mwambie ni vizuri kutubu. Hii ndio inafanya watu wawe wagonjwa, wengine ni wadhaifu sana. They are very weak, very weak. Kila kitu, hata homa. Basi niombe yako. Yeah, imagine everything. Unajua katika nyumba yangu mahali ninakaa, nasikianga watu wakitembea juu ya mabati. Hata siku nyingine yes, kuna watu wanaweza tembea nyumba juu ya mabati, maroho. Lakini wewe you are more than a conqueror. Kemea hiyo mapepo. Una uhusiano gani na mapepo? Go! Ondoka. Rushia haya makombora ya moto Roho Mtakatifu. Yanaenda. Lakini huwezi rushia mapepo moto ikiwa wewe uko na maisha ya kijipepo. Ni kama yule mwanamke Msamaria, Yohana 4 chapter 4. Alikuwa na mtu ndani ya pasia. Na hii nyumba hii self confused ni tubaya. Ambia jirani yako hii nyumba self confused ni mbaya. Yaani kitanda ndio kiti, kitanda ndio dining, kitanda ndio kila kitu, lakini pasia ndio inakuwa ukuta mbaya. We must pray to come out of that self confused. Tuende self contained. Ambia jirani yako self contained. Na zaidi tuende kila mtu aende kwake ajenge. Sawa sawa. Ndio mkono sema Baba nisaidie ili nikaondoke katika self confused niingie kujenga kwangu. Inawezekana. Si tumeimba tu anaweza yote. He can do it for you. Hallelujah. Weak, general weakness. Wengine wamelala. Hapo hapo soma 1 Corinthians 22. Wengine wamelala. Hata kanisani unaona watu wamelala tu. Hata wengine wameainama kanisani. Na unajua ukileta hiyo aibu, unatoroka kanisa unahama. Mehama kanisa mengine, huku naye analala nyamba. Yaani utakaa wapi? Hiyo ni usingizi physical. Kuna usingizi ambao ni spiritual. Hiyo ndio baya sana. Wengine wamelala kabisa kiroho. Haombi. Haombi, imagine, haombi. Shetani anafanya kile anataka nawe kama kikaragosi. Ukipatia mtoto kidoli, anaweza ngoa mkono na kurudisha. Anaweza amua ngoe kichwa na arudishe. Kikaragosi. Hivyo ndio watu huchezewa na shetani. Unaona unalala tunaanza kuota. Yaani hata watu wanauliza. Watoto wanakuuliza, mami, mami, kwa nini ulikuwa unapiga nduru? Acha, acha. Acha kukomesha mtoto, mwambie ukweli, sio bagi. Mwambie ukweli. It is true. Unakimbizwa na mang'ombe na maelephant, mwingine ananyongwa kwa sababu huombi. That is sleep, spiritual sleep. Usingizi wa kishetani. Hata ukirushiwa usingizi wa kichawi huwezi jua. Tumesema many are sick. Number 2, weak, and others sleeping. Wengine wamedead. Number 4, wamekufa. Hapo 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 wamekufa. Hata physical, unaona mtu amekufa kabla ya miaka yake kwa sababu amejitukania. Anakula mavitu alafu anakuja kula meza ya Bwana. Imagine uwe ulale Na dhambi ya uasherati, unakuja kula meza ya Bwana, you kill yourself. Kiroho, ukiwa mwenye dhambi ukule hii kitu, una dead, unajiua. Ndiposa unatakiwa ukule meza ya Bwana kwa ufahamu. Na unasikia tunaulizanga mwenye kula hii awe ameokoka. Sio mchezo. Na kuokoka ni kuokoka. Sio kama huyu mwanamke alikuwa anatuambia na pastor, siwezi kaa wiki moja bila mwanaume. Na mimi ni nani? Nikamwambia sasa nitakutolea wapi mwanaume? Na hapa kanisani hakuna mwanaume. Kwa sababu ni mimi niko mwanaume, mimi niko na mke wangu. Nitakutolea wapi mimi? Hapa hakuna mahali wanaume wanawekagwa. Kai kama hii madude haya ya speaker. Haleluya. Tumefika hatua ile ya kwanza, eh? Magonjwa, sickness. Ya pili, eh?
Weak, weak,
Oh, inua volume.
weak,
Ati nini?
weak,
Weak, full of infirmity. Ya tatu,
sleeping,
wamelala. Ya nne, dead.
dead.
Hebu sikia hii, ukiguza nakwambia ukweli dhahiri kabisa, na utakaa ndani ya dhambi. Neno la Mungu halitakufaidi hata katika maombi, itakuwa bure tu upande wako, hata uombewe na nani, hata uwekelee mikono na nani. I'm telling you the truth, kwa sababu ni kama kudhihaki maana ya meza ya Bwana. Unakula mkate na unakunywa divai kwa ufahamu, ndiposa there must be instructions. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuwe na watu wengi wamekufa spiritual and physical. Watu wengi wamekufa nini? Spiritual and physical, kwa sababu ya kukosa kudiscern maana ya mkate ambao ni mwili wa Kristo, divai ambaye is the blood of Jesus. Leviticus 17:11, life of everything is in the blood. Uhai wa kila kiumbe uko katika damu. Hey, ambia jirani yako, hey! Ikiwa mkate ni mwili wa Kristo, divai ni damu ya Yesu. Yesu hagonjeki, Yesu hajacherati, Yesu si mwizi. Basi hata mimi ambao nikulapo hii meza ya Bwana lazima nipokee zile property ambazo ni za Yesu Kristo, kwa sababu Mungu hawezi danganya. True? Yes. Hiyo sikuona kama imeingia. Yesu hawezi akakojeka. Hii meza ya Bwana iko na damu ya Yesu. Yesu hakwenda zahanati dispensary, hakwenda South Africa au India. Yeye ni muweza, Yesu ni muweza,
Muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
Longevity. Unaishi maisha marefu. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, niendapo kupokea mkate na divai, mimi nitaishi maisha marefu. I receive longevity. I receive longevity in the name of hey. Na uamini, uwe na faith, imani ambayo tulifundishwa asubuhi. Faith is the substance of things hoped for. Substance of things hoped for. Wewe unatamania kukaa maisha marefu, longevity. Unatamani kukaa bila mgonjwa na itawezekana. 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 Tena itawezekana. Yeye ni muweza.
Yesu ni muweza, weza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, weza, aweza.
Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, niendapo kupokea meza ya Bwana, mimi nimekuwa zaidi ya mshindi. Nimeshinda magonjwa ya saratani, kansa, high blood pressure, every growth, every fibroid, every corona, every TB, katika jina la Yesu. Ukiamini, pokea katika jina la Yesu. Ukiamini, pokea ufunuo wa meza ya Bwana. Ukiamini, pokea ujasiri na maana na faida ya mwili wa Kristo, meza ya Bwana, na utaishi na utakuwa zaidi ya mshindi. It is true. God is not a man to lie. Hallelujah. Psalms 105 verse number 37. There was not one feeble person as they left Egypt. Walipotoka katika utumwa, Psalms 105. Hakukuwa mtu hata mmoja ambaye alikuwa mgonjwa. Psalms 107 verse number 37. There was no one that was weak. There was no one that was weak. There was no one that was poor, because the children of Israel received silver and gold and clothing from the Egyptians. Hata wewe ambao umekaa katika utumwa wa pombe, utumwa wa usherati, utumwa wa masengenyo, leo katika jina la Yesu, uendapo kula meza ya Bwana, kuanzia leo unatoka katika utumwa, unatoka katika utumwa, unatoka katika utumwa, unatoka katika utumwa. Narudia tena, unatoka katika utumwa na unapokea utajiri na mali, silver and gold, silver and gold and cloth, receive it. Hatutakaa na nguo moja mwaka moja. Sema mimi sitakaa na nguo moja mwaka moja. Nakataa. Ambia jirani yako nakataa. Nakataa. Ikiwa hao walikuwa watumwa, walitoka katika utumwa wakiwa na manguo kama watu ambao wametoka katika utajiri. Hey, huyo Yesu ni mtamu. Ambia jirani yako huyo Yesu ni mtamu. Mimi nitatoka nikiwa na utajiri, dhahabu na fedha zitakuwa za kwangu. Hii ndio faida ya meza ya Bwana. Oh my God. Kumaanisha hata ile biashara unafanya, hiyo business na unafanya, hii meza ya Bwana itakusaidia. It is true. If you receive the revelation according the way I've taught you. Kila kitu kina instruction na mafundisho yake. Hata kuna kanisa hawapokei meza ya Bwana, wanakaaga hivyo tu. Miili inakuwa midhaifu, shetani anakuchukua anakupeleka. Tukitangaza maombi ya siku 3 saumu, ni nani atachukua laini hii? Laini nyingine, laini nyingine, kamoja tu, kamoja tu. Unauliza, uliza jirani, wewe unakuanga wapi wakati maombi inatangazwa? Where will you be counted? Imagine.
Hata niko busy, niko busy sana. Na wakati shetani anakunyonga usiku, unakuwa busy sana. Hebu muulize, unakuwa busy? Shughuli shughuli. Unakuwa kazi ile inafanya ya kufanya kazi ni kuinua vyombo vizito nini nini. Wewe, you must have time with your God. Mbele jirani yako, have time with your God. Yes. And that is good. Thank you, Jesus. Utapokea upenyo, breakthrough katika biashara yako ukielewa meza ya Bwana. Hallelujah. John 6:48. I am the bread of life. That's what Jesus said. I am the bread of life. Yeye ndiye mkate wa uhai. Ukikula hii meza ya Bwana unapokea uhai. Hallelujah.
Mm.
Ndio mkono wako sema, Baba kanisaidie nipate ufunuo ulio ndani ya meza ya Bwana ili nikapokee uhai. Jesus is the bread of life. Hii si bofu, si mkate wa kawaida. This is life of Jesus. The Zoe life. Hallelujah. This is the Zoe life. Hata unaona watu utaanza kupata ufahamu wa neno la Bwana. Nimeona mabinti walio na hekima na ni wasomi wakidanganywa ni pasta wa kishetani. Wako, usiniangalie hivyo. Anaambiwa tukiweka maji grasi, maji nzuri, clean water, tuweke nusu kwa hii grasi na hii ingine tuchanganye, is there any difference? Msichana anasema no. Inawekwa tena, inagawanywa tena. Anaulizwa, tukiweka hii maji kwa glasi moja, unaweza jua hii na hii? Hapana. Alafu anaambiwa tumeokoka. Kwa hivyo hata tukilala pamoja tuwa safi. Acha kuniangalia, it has happened. Hata pengine mko hapa, tubu. Hiyo ni uongo wa shetani. That's a lie from the pit of hell. Mwingine tu pastor wa kishetani akaambia, wewe utakuwa ukitoa fungu la 10, utatoa fungu la 10 yako.
Mm.
Mzee anasema ndio, ikiwa kupata shauri yako. Imagine hata translation vile maandiko imesema fungu la 10 ni nini, huelewi, kwa sababu yule mtu amekufa hana ufunuo wa neno la Bwana, kwa sababu amekula meza ya Bwana pasipo kuelewa kudesign maana ya nini ya meza ya Bwana. Mtu anakufa tu, anakuwa kikaragosi. Kila mtu akikuja akikwambia twende hivi, unaenda tu. Hata ulizi tunaenda wapi? Imagine hata watoto wa CBC wanakuuliza kwa nini? Why do we do this? They have been trained to ask questions. That is how their learning is. Kwa nini? Wewe mlokole uulizi kwa nini? Unapigwa tu twende. Nasema twende tu. Si ni pasi amesema, si ni mzee wa kanisa amesema, si ni boyfriend. Kwanza hiyo mavitu ya my boyfriend na my girlfriend. Hebu sikia. I may look old school, but the truth is, ukikula matunda ambayo hayajaiva inakuwanga nini?
Kali, kali.
Eh?
Chungu, chungu.
Eh? Sinakuumiza tumbo. Na wakati itaonekana imeiva na utataka kula hiyo matunda, itakuwa bikira, itakuwa virgin. Ulichuna kabla. Na mtu akichuna kabla anauma, inakuwa chungu, anatupa. Kwa hivyo itakuwa mtu ametupwa. Na hapo ndipo unaona unaokotwa na wazee wanaenda na fimbo hivi. Tumesema hii ndiye mume wako. Sasa niliambia mke wangu asiwahi niita mzee wake. Mimi si mzee wako. I'm your hubby. Wewe. Hallelujah. Ati mzee wangu, mzee gani?
Achaneni na hiyo mambo. Wacha kula matunda ikiwa bichi. Kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya neno. Hii meza ya Bwana ndio itakusaidia kupata ufunuo. Utakimbia kama Yusufu. Yusufu wa Biblia amekaa katika nyumba ya Potifari, mwanamke kichaa, mke wa Potifari anataka kulala na yeye. Ilibidi Yusufu akimbie uchi, akaacha gauni akakimbia, akawekwa gerezani. Ayayayayaya, hata wakupeleka wapi, utatokelezea ukiwa msafi, kwa sababu Mungu atakuwa na wewe. Lakini ukisema si nakulika tu, sinikule tu, basi hayo utakana hiyo kukulika tu. Verse 50. Tuko John 6. Acha kupotea. John 6:50. Resurrection life. Once you partake the bread of life, you receive resurrection power. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, kila kiungo katika mwili wangu ambacho kilipata udhaifu, ambao kilielekea kufa, leo katika jina la Yesu, pokea nguvu za kufufuka, pokea nguvu za kufanya kazi katika jina la Yesu. Hata wazee wengine battery zimekwama, kuja nikuombee, receive resurrection power, battery itafanya kazi. Verse 51. There is a curse of death. Kuna laana ya kifo na inaondolewa na meza ya Bwana. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, niendapo kula mkate na divai, kunywa divai, ila laana, kila laana ya kifo katika maisha yangu, katika familia ya kwangu, ondoka, go, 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 niachilie katika jina la Yesu. Laana ya kifo, laana ya kifo. Kuna watu wakae miezi 3 bila kuzika. Ni anti, ni mjomba, ni kaka, ni dada, ni baba, ni mama. Laana ya kifo. 52. Kuna vitu inaitwa negative argument. Kuna mtu ukikaa na yeye kila wakati maongeo yake ni kinyume. Tunaenda mbinguni kwa imani. Anakuchekelea mbinguni kwa imani. Watu wanaoishi wengine vipi mwaka mpya? I wish you. Wacha Merry Christmas, Merry Christmas and
Happy New Year.
kuna vitu vingine wanaongezanga hapo.
Prosper. Prosper.
Happy
New Year and prosper. Happy prosper.
and prosperous.
New Year.
Hebu iko hivi vile inakuanga. Merry Christmas and a prosperous New Year. Can you be happy when you're not prosperous? Sasa ukiniambia happy Christmas and prosper, you have to be prosperous so that you can be happy. Kwani utakula mawe? There is prosperity from knowing God in the perspective of the Holy Communion. Kama vile nimewaambia, wana wa Israeli wametoka captivity Misri, wakapewa tu dhahabu na fedha na manguo, sio kununua. Bia jirani yako kupewa. Niambie mwaka huu, inua mkono mtu amepewa nguo. Huyo mtoto huyo ako sawa, karani yako sawa, lazima apewe na wazazi. Inua mkono nyinyi mko hapa, mtu amepewa nguo. Guy. Nataka kuhesabu. Nataka kuhesabu 1 2 3. Yaani Samuel unakaa hivi, inua vizuri, nataka kuhesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Imagine.
Tuko wengi. Why do you think watu hawajakupea kitu? Mimi nilipewa suti. Suti. Mwambie how much was it worth? 20K. Nikavaa 20K kwa sababu nilipewa. Na nikaelewa mpaka receipt, sio fake. Nilitoa receipt. Nikaambia nakachukue. Kapigwa simu nakachukue katika duka fulani Nyeri. Na receipt iko kwa simu yangu, nikarudishia kwa simu, kaenda WhatsApp. 20K. Mwambie jirani yako 20K. Kuna wanavaa za mamilioni au maelfu, lakini mimi hiyo kwangu ni muujiza. No, it's true. I'm not joking. Mimi siko jokes. I know what I'm talking about. 20K. Mtu anatoa hivi, anasema vaa hii nguo. Because the children of Israel, as they left Egypt, there was the Passover night. Kulikuwa ule usiku wa Pasaka. Haleluya. Na kulikuwa malaika wa kifo. Na malaika wa kifo akiingia katika nyumba aone damu. Ambia jirani yako damu. Damu ya kondoo. Akiona damu ya mwana kondoo alifanya Passover. Passover ni kuruka. Ayayayayayaya. Alikuwa malaika wa kifo. Kwa hivyo kifo itakuwa ikikuruka na unaachwa ukiwa intact. Biashara yako itarukwa na malaika wa kifo, wewe utafilisika. Ndoa yako itarukwa na malaika wa kifo, wewe ndoa yako haitavunjika. Afya yako itarukwa na magonjwa, wewe utakuwa ukigojeka. Hey! Ni vizuri kupata kuelewa meza ya Bwana ni nini. Hawa wana wa Israeli ambaye aliambiwa maelezo na hakupaka damu, mzaliwa wa kwanza alienda, walichinjwa kama wana wa Misri wote walichinjwa na malaika wa kifo siku ya Pasaka. That is the truth. Ndiposa unaangalia mtu mwingine unamuona tu hata hajafikisha 25, lakini ukimwangalia vizuri ni kama guka yake, ni kama nyanya yake, kama jojo yake kabisa kabisa. Amezeeka, hata hajapata mwanaume wa kumuoa. How can you be like that? You expect a man to come to you? Huku jozi ni kama inachurio chiodo. Eh? How do you expect a man to come to you? Eh? Na wewe siku moja umekoneka tu. Una tabasamu. Unakaanga hivi tu, yani mtu ako na hasira, mtu ako na njaa. Na mtu hajafikisha 25 years. I'm telling you. Lazima tupokee mambo ambayo italeta nuru ya Bwana, utukufu wa Bwana, the glory of God. Ambia jirani yako the glory of God. Na uweke kaswahili kidogo Kiingereza, the glory. Mwambie the glory. Finya hadi finya finya hiyo Kizungu, mwambie the glory. Na unajua mahali iko na utukufu wa Bwana, hapo ndipo neema inakuja, hapo ndipo baraka zinakuja, hapo ndipo utapendeza. Huwezi ukaa umekauka na expect watu wakukujie. Hata biashara yako umekaa pale umekauka na expect nikuje ninunue kwako. Sijui kama huyu ataniunda. Unakaa kama mtu anataka kuunda watu. Siwezi kuja kwa biashara yako. Kaa mtu ambaye ako na utukufu wa Bwana. Kwa hoteli yako kaa kama mtu ako na utukufu wa Bwana. Usikae kama mtu ambaye amekaukiwa. Haleluya. Ambia jirani yako, mwangalie, mwambie from today nataka kuona utukufu wa Bwana katika uso. Kuna kitu inaitwa negative argument. Hapo ndipo tutamalizia. Negative arguments. Ya maneno. Hiyo ndio imeharibu Mkristo mlokole. Receive your healing. Unajiangalia. Nimepona kweli, lakini nilikuwa nimebeba dawa hapa. Sasa which is good work? Dawa au maombi au the word of God? Hello? Ni dawa itafanya kazi au ni neno la Mungu?
Hapo hakuna itafanya kazi.
Huwezi ukachanganya. You must be serious. You must know that the word of God can work. Unaletewa neno la kinabii, unaambiwa this time, the year coming, in the time of the season of God, utakuwa umebarikiwa wewe. Unasema aha, huyo kile anataka hii nabii kutabiri, anataka kunifyoza pesa. Hakuna kitu kama hicho. Mungu akiongea na upokee ule unabii positively, automatically you receive it. Hallelujah. Tuache arguments nyingi ndani ya roho zetu, a lot of doubts. But God is able. Na tukikubali Mungu atatutendea. Hallelujah. Sina nafasi ya kupeana hiyo hadithi, lakini kuna mama ambaye hakuwa na uwezo wa kupeleka watoto wake high school. Wakaniita wachange, lakini by December that first, the close of a message, nikasema tu prophetically in this congregation kuna mtu atatendewa jambo, hata wanadamu wataangalia hivi waseme surely this is the hand of God. Alikuwa mmoja wale walitokelezea kwa madhabahu, lakini hiyo neno haikukaa ndani yake. Mtoto wake akapita vizuri sana, akaenda high class school ambayo inataka pesa nyingi sana sana, na lazima ungeenda na keshi. Akanikujia ofisi, akaniambia, pastor, tumekaa chini na watu wetu, tunataka kuweka harambee. Mimi nikakumbuka ile neno. Saa ingine najua neno ni lako na sikuambii. Nikamwambia enda tu, nitakuja. Wakatengeneza one Sunday after service. Na mimi nikaenda tu. There was nobody. Her brothers, uncles, aunties, fellow villagers, nobody came. You can't imagine. Umepika chai, umenunulia watu mikate. Hiyo mtapeleka wapi? About chai, sufuria ile kubwa, 120 liters, mtapeleka wapi? Ulimwaga maziwa yote, sukari hapo, mikate unaweza rudisha kwa duka au upewe watu, lakini chai utapeleka wapi? Na si maji ati utaoga miguu. Where do you take that? Mimi nikamwangalia hivi, hata sikunywa hiyo chai, because there is something I knew. Ukiwa uko na ufunuo wa kitu, usikubali kushirikishwa katika hizi vitu vya kando kando, side side, vitu vya kukuondoa katika ukweli. Kamwambia sikunywi. Akaona kama nimekasirika. Mwambia hapana, sitaki. Baada ya wiki moja akaenda huku, akaenda huku kujaribu kutafuta ma politicians lelelele, hakuna mtu alimsaidia. Wakati Mungu ameamua kukusaidia, hata uende kwa preso, hata uende wapi, you will not receive help because your help comes from God Jehovah. Siku hizo basa alikuwa mwalimu akiwa amekaa katika ofisi ya principal, kukaja mtu mwanamke akasimamisha Subaru Outback, amejini yako Outback ya maroon, no wine, simamisha, akaingia ofisi, akaongea, akamwambia mwalimu, nataka wasichana wawili with these grades.
Kristo Lord.
Akampatia huyu ambaye wa kanisa yake, akapatia na wawili that were twins but they were orphans. Akaangalia akasema, huyu anaweza, huyu hawezi. Akamwambia weka hapo, niingie staff room, walimu wanisaidie. Haleluya! Ni vizuri kutumia hekima. Mbia jirani yako, ni vizuri kutumia hekima. Hata ikiwa unajua uko na uwezo, tafuta watu wengine wakusaidie, ili wakati wa vita watasema sio wewe, ni wao walichagua. Halo? Walimu wakasema hapana, na huyu amefanya vizuri na hana baba, na wanakaa katika village hawana chapa. Ni yule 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 yule. When God decides to bless you, nobody will change it. Akaletewa jina wakiwa na huyu proprietor wa shule. Hey, ambia jirani yako, hey, unaambiwa 75,000 per semester. Watoto wa minister kutoka Zimbabwe walikuwa wanaleta watoto hapo. Halo? Na wanaletwa na magari ingine. Magari ingine, ambia jirani yako magari ingine.
Magari ingine.
Na mimi nikaamua, kwa sababu Bwana ukanipatia unabii, na sasa huyu anaenda shule ambao hatalipa, na mimi nitaenda na gari yangu nimpeleke, kwa sababu mimi ni baba yake, hata mimi ni baba yako. Hata ukiniangalia hivi tu, nipende tu, mimi ni baba yako. Haleluya! Utabiri nikikutabiria, pokea na utafaulu na utabarikiwa. Haleluya! Akasoma, hakulipa hata ndururu. Kutoka hapo akaenda university, ni mwalimu, ako na ndoa yake, imetokana na unabii. Neno linazalisha mambo ambayo ni ya faida. Nimekuambia meza ya Bwana itaondoa udhaifu, itaondoa usingizi ambao unaletwa na shetani, inaondoa udhaifu wa kimwili, mwili wa kiroho, mtu anakosa maombi, na inaondoa kifo. You receive longevity, unapokea maisha marefu. Haleluya. Oh Jesus, naomba tusimame.